Kitendawili, kitendawili.
Ndio umefanya nini sasa? Kwa hiyo umeamua kutudhalilisha na kututia aibu kabisa kwenye familia. Ha?
Mama, mimi sikujua kama Brighton ana tatizo hilo.
Kwa hiyo kutoka nje ya ndoa yako ukaona haitoshi na ukaamua kubeba ujauzito kabisa. Hmm? Sina kuuliza wewe. Sikututia aibu huku wewe.
Yaani ndugu zangu, ni umalaya ni mbaya sana. Yaani hamwezi kuamini kabisa. Unajua kuna binti fulani nimekutana naye tu ghafla tu juu kwa juu. Nikamtamani, nikavutiwa naye, nikamtokea akanikubalia. Tukawa wapenzi. Sasa kuna mahala nikawa niko naye. Yaani hamwezi mkaamini. Ghafla tu akatokea baba yake mzazi kabisa. Yaani kitu ambacho kimetokea pale, yaani hata kwa disia najisikia vibaya. Yaani ninavyowaambia, baba yake mzazi aliponifumbania pale pale akaita maustazi akanifungisha ndoa ya mkeka, yani cha mkeka live bila chenga.
Ah, sasa kama ndoa ya mkeka ni jambo la heri shehe. Anasemaje bwana?
Yaani mimi ulivyosema umefumaniwa nikajua labda walikukata hata mguu. Kumbe wamekufungisha ndoa ya mkeka. Jambo la kawaida, tule bia tu.
Naomba unisamehe mamangu.
Umeamua kutuzalilisha, si ndio? Mwanangu, kwa nini?
Natafuta furaha kwenye mapenzi, kumbe nakosea.
Mama, Za mtokako?
Ndio. Nzuri. Habari za hapa?
Salama.
Ndio, ndio.
Anaendeleaje mgonjwa?
Mgonjwa anaendelea vizuri. Daktari wamempima. Hana tatizo kubwa. Kwa hiyo ameshapata matibabu na hivi ninavyoongea tayari yuko ameenda kwenye mizunguko yake. Uwe na amani.
Asante Mungu.
Hapa niko hoi, nimechoka hoi.
Pole na uchovu.
Yaani ndugu yangu wewe hata nimechoka hapa.
Sio kirahisi mnafikiria. Lakini ndio hivyo, ishakuwa tayari, sina jinsi. Tule bati, tule bia. Cheers.
Tu enjoy.
Wacha. Tavunja. Sasa sikilizeni kwa makini sasa. Sawa. Huu ni muda wa kufanya kazi. Naomba msikize kwa makini sana. Mnafahamu yule dogo ambaye tumemkamata na kumshikilia yuko pale nyumbani kwangu. Umeelewa? Na yule ndio kila kitu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini sana. Na mtu yeyote ambaye atakaa mbele yetu akaziba mpango wetu au akathubutu kuharibu mipango yetu, ukikutana naye tunaua. Yaani usicheke na kima, ua kabisa, maliza. Hatuna muda.
Nimekuelewa. Na kingine cha kukazia, inabidi tuwe serious na kazi yetu. Tusiruhusu kitu chochote kikatutoa nje ya mipango yetu.
Sawa. Basi kama hivyo ndivyo, kikubwa lazima tuwe makini hatua kwa hatua. Sawa? Sawa. Basi kama hivyo tu enjoy kule maisha. Kula bata.
Kula bata, kula bata.
Haya ndio maisha bwana.
Bata tu.
Bata, kula bata bwana.
Kitendawili, kitendawili, kitendawili.
Unajua nini mke wangu? Yaani kweli wewe ni wife material. Yaani kikweli kabisa sijakosea kukuchagua mke wangu. Ni mwanamke ambaye unajua usafi, mwanamke ambaye mwenye kunithamini pia mimi. Na kikweli kabisa wewe ndio mwanamke wa maisha yangu.
Na kweli una bahati. Unajua babangu yani sio mrahisi rahisi kama unavyofikiria. Wewe acha tu.
Haya bwana.
Mwenyewe nakupenda pia, tena nakupenda sana kuliko hata wewe.
Ah, kweli?
Yeah.
Kuna wakati nafikiria kabisa kwamba Mungu ana upendeleo sana.
Kwa nini?
Wewe si unaona hali ambayo tunaishi nayo? Yaani jua kulia kote huko, lakini Mungu haoni chozi letu. Sina maana labda kwamba namkufuru Mungu au unapingana na matakwa yake. Hapana. Lakini najiuliza kwa nini sisi tu kila siku?
Mume wangu, sio kwamba Mungu asikii kilio chetu. Labda wakati wetu bado. Tuwe na imani, tusife moyo. Mungu atatujibu tu. Usikate tamaa mume wangu.
Sikati tamaa, ila kuna wakati naumia na nachoka pia. Kila nikikaa nikitafakari, nikiangalia maisha ya watu, unajua kuna watu wanapiga magoti kumuomba Mungu lakini hawapi. Lakini kuna watu ambao wao kazi yao kuiba, kukaba, kutumia nguvu zao mabavu kuwadhulumu watu, na Mungu anawapa kiurahisi sana, tofauti na watu ambao kama sisi tunatumia jasho letu, tunatumia nguvu zetu, mwisho wa siku tunatoka kapa. Hili jambo linaniumiza sana.
Halo.
Habari yako?
Salama, habari yako?
Salama. Nilikuwa nahitaji kujua vipi kuhusu ile faili la mwezi wa 5, umefika nalo wapi?
Kuhusu ile faili nishamaliza tayari.
Okay. Na vipi kuhusu ile kesi ya wale jamaa wa pembe za ndovu na ile kesi ya wabakaji?
Zile kesi nimeziweka pending, ila baada ya likizo nitazifanyia upelelezi. Baada hapo nitazipeleka mahakamani.
Kitendawili, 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 hey, hey.
Na sio kama mimi nipo kwa lengo la kumkufuru Mungu, lakini Mungu anatakiwa aangalie pia, anatakiwa ajue kuwa waja wangu hawa nao pia wanakuwa wanachoka, wanastahili kupewa kile ambacho wanachokililia kila siku. Tunamlipa nini kwenye nyumba? Maana hizi kelele mimi nishazichoka kila siku.
Hapo ndo kwenye tatizo.
Nimeshachoka na kelele zake kila siku. Hivi kwani wewe hauna hata majirani zako au umkope mtu hata kiasi kidogo cha pesa alafu baadaye tutamrudishia?
Jirani gani mume wangu? Bwana tuongee tu na wewe baba mwenye nyumba. Mambo ya kuanikwa mimi sitaki.
Unafikiri baba mwenye nyumba unamwambia nini? Mara ngapi anakuja hapa? Na siku ya ngapi leo anakuja kupiga kelele? Mimi mwenyewe mpaka nachoka ujue. Naona aibu mpaka kwa majirani wenzetu kwa yaani kuna wakati mpaka naona aibu yani ya wapangaji wenzetu sisi wanatuchukuliaje? Yaani kila siku tunakosa sisi. Sawa. Ngoja nitoke niende nikatafute chochote. Maana mguu kutoka mtume ameuombea. Huenda nikapata chochote kikatufaa kidogo, sawa?
Sawa.
Ukiona nimechelewa, njaa imezidi, basi utachemsha japo uji kwanza.
Sawa mume wangu.
Sawa, ila Nyinyi wanawake Mwenyezi Mungu kawabariki. Unajua mwanamke anaweza kukaa siku 7 bila kula na akaishi vizuri, tofauti na mwanaume. Si wanaume kaba zetu ndogo, yaani siku 3 tu tayari tushakufa. Basi sawa, baki salama.
Sawa, hamna shida mume wangu. Kazi njema baba.
Oh, kitendawili, oh, kitendawili, oh, kitendawili, ah, kitendawili.
Baby, hapa vipi, imependeza?
Wow, umependeza. Vaa viatu tutoke.
Wewe unaitikia tu na kujua.
Lazambwela. Lazambwela.
Katupe, mambo vipi?
Ah, poa tu blaza, za siku.
Ah, mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Wapi tena, mbona hivi?
Ndio yale yale maisha yetu ulioondoka na ukatuacha nayo, ndo sasa hivi bado tuko nayo vile vile. Mimi natoka kwangu kidogo hapa naelekea hapo kati hapo kuna dili kama la 2000 hivi naenda kulipiga chapu nirudi nyumbani.
2000?
Ndio 2000.
Yaani wewe blaza Mbwela ninayemjua mimi alionikuza toka mdogo, leo unaniambia unatafuta 2000 kweli?
Sasa ndugu yangu wewe, maisha yenyewe haya, alafu si unajua dili zenyewe za uswahilini hizi. Hapo umepata 2000, hapa 1000, hapa 500, unyama yani.
Mimi navaa hizi sitapendeza.
Mimi naondoka. Kila siku uvai nguo ukamaliza.
Sawa, nenda, mimi siendi. Nilijua tu natafuta sababu ili uende mwenyewe ukutane na wanawake zako.
Vaa twende. Nitakuacha kweli ujue.
Sasa bibi nivalishe.
Binadamu kila moja na pungufu lake. Binadamu.
Na sasa hivi nimeoa, unajua. Nina mke. Kwa hiyo mwanamke ananiangalia mimi sana. Kwa hiyo lazima niwe kidogo najitumatuma nipate 200 300 angalau mtoto wa kike ale.
Sasa sawa. Swala la kuoa ni jambo zuri. Lakini mimi nina mchongo.
Ah, mchongo fresh kama mchongo wa pesa sawa, haina shida.
Nataka nikupe mchongo wewe ambao tukutoa kwenye mambo ya 2000 2000 kwa sababu mwenzako huko tayari nishavuka.
Aha. Kwa hiyo maisha sasa hivi mazuri kidogo.
Kama unavyoniona sasa hivi, niko fresh kabisa. Sasa chukua ile begi. Hilo begi kaa nalo nitalikuta kwako.
Sasa unalikuta kwangu wewe, kwangu unakujua. Mimi nimeshahama pale hivi. Pale ninapokaa siku zote pale nimehama sasa hivi, nimepanga hapo kati hapo.
Sawa, kwa sababu ni blaza zangu na nakujua, mimi nakuamini hilo nitalikuta kwako hilo.
Lakini sasa
wewe usiwe na wasiwasi, nitalikuta kwako hilo blaza Mbwela.
Yaani wewe Mimi nimehama pale sasa, njoo basi nikuelekeze ninapokaa.
kweli tuze nitalikuta kwako.
Weka tupe.
Bana hivi mimi njaa inaniuma.
Yaani kwanza unaniboa unavyo. Yaani uko slow sana. Vyombo unaosha kwa muda.
Acha sio kitu. Wifi. Sasa tunakula nini leo?
Unahisi tunapika nini zaidi ya maini? Mamako ndo chakula kikubwa na ndo mboga kubwa unaipenda huko ndani.
Ah. Bana maini tumechoka. Kila siku maini. Tubadilisheni leo mboga.
Hasa unavyohisi mama utampikia mboga gani akaipenda?
Yaani kabisa muda umeenda au bado mmekaa mrelax kabisa. Mimi nina njaa sielewi kama kuna chakula kilichobaki ni gani nile.
Chakula hamna.
Toka bana wewe mwanaume jikaze bwana.
Mimi na njaa sasa nijikaze babu tunachanganya.
Unachanganya nini? Wewe unashindwa kujikaza wewe, subiria tupike ndio ule. Mambo kuja kufunua funua ndo nini?
Unapika mapema basi, muda umeenda saa ngapi sasa hivi?
Unaitwa nani?
Afande, mimi sihusiki na chochote. Naomba unisaidie. Na hapa nilipo, kiukweli mke wangu anapata shida sana huko aliko saizi. Naomba unisaidie.
Nisikilize. Hapa mimi sitaka kupokea taarifa za mkeo. Ungejibu swali nilokuuliza. Unaitwa nani?
Naitwa Mbwela.
Mbwela nani?
Mbwela Kilapo.
Nisikize nikwambie kitu. Unajua unavyoendelea kutaka kuzungusha zungusha utakuwa sana tunajikandamiza katika hii kesi. Mimi nafikiri ungenieleza ukweli wa hili begi.
Matatizo, matatizo, matatizo tumeumbiwa wanadamu, matatizo tumeumbiwa wanadamu. Mimi nazama, mimi nazama, mimi nazama nayona segelea. Mimi nazama, mimi nazama, mimi nazama toto nani atawalea. Mimi nazama, mimi nazama, mimi nazama nayona segelea. Mimi nazama, mimi nazama, oh,